Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cruise Media? Na leo hii bwana nimekutana na yule daktari wa mchongo, ila mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kupiga naye stori mbili tatu na kujua je, mambo yanajiri na mambo yanaendeleaje. Kaka, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Yaani mimi nisiende mbali kwanza. Sasa hivi kuna content yako ambayo inaenda zaidi. Najua hata mtu ambaye amechukua muda wake kutazama hiki kipindi anataka aone ile content. Hivi nataka nijue ile content ya gari au ukajifikiria kwamba kufanya. Mimi najua ile ni prank. Japo kuna watu wanaona kama uhalisia au kuna watu wanaweza kachukulia kwamba ni kitu kiko very serious. Hivi ile idea ilianzaje hadi kufanya kile kitu?
Da, ile content kusema ukweli ilikuwa tunaingia location kushoot, umeona? Tulikuwa tunaenda Ilala kushoot. Sasa wakati tunaenda kushoot, tulikuwa tunaenda kama kundi. Kwa hiyo nilikuwa na wanangu wengine ambao tunaenda kufanya content. Lakini hiyo siku mimi ni mtu ambaye nilikuwa sina content hata moja ya kushoot, umeona? Kwa hiyo kuna mshikaji wangu fulani hivi anaitwa Palanga. Nikamwambia mwanangu, leo mimi sina content. Umeona? Sasa yule mshikaji tulikuwa tumekaa kwenye daladala siti moja, akasema sasa una content mwanangu? Hapa tumekaa kwenye daladala, ni wazo gani ambalo linakujia? Nikamwambia da, mimi sina wazo lolote, akili yangu imechoka kufikiria. Akaniambia kuna content unatakiwa ufanye hapa. Si hamna mtu yote ambaye anakujua? Nikamwambia ndio. Okay, akanipa idea pale kwamba nifanye content kama nazinguana naye. Nimekuja kufanya ile content, nimekuja kuiposti, ni content ambayo imeenda viral. Hata mimi mwenyewe sijaelewa.
Hapo hapo kwenye content kwenda viral sana. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Hivi wewe ni kweli ni mgomvi? Ule ugomvi tunaoonaga kwenye daladala.
Hapana, mimi ni mtu mpole sana yani. Sina hayo mambo kabisa, lakini content inavyohitaji niwe vile, inabidi niwe vile, ila mimi sinaga yale mambo kabisa.
Kwanza nikupe hongera kwa sababu ni kitu kizuri sana, na sasa hivi naona ni mitandao yote na kila mtu, ile content imekuwa ni moja kati ya content ambayo inaongelewa zaidi. Mimi nataka nifahamu ulivyofanya ilivyoenda viral ni kitu gani ambacho kilikujia akilini?
Kitu ambacho kilinijia akilini ni kwamba niongeze juhudi. Umeona eh? Unapoona sehemu fulani hivi umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kitu ambacho kinahitajika hapo ni kuongeza juhudi ili uweze kufikia malengo. Umeona eh? Ndio kitu hicho ambacho nafikiri sana kwa sasa hivi, nakifikiria sana.
Na changamoto imekuwaje? Unajua mimi naelewa kila content ina changamoto yake. Tangu uanze kufanya sasa hivi umekuwa ni mtu maarufu kiukweli. Unajua hadi media kubwa zinaacha kazi zao kuanza kukuongelea wewe kwamba umeenda sana. Nataka nifahamu hivi changamoto za ile content zikoje?
Da, ile content ina changamoto nyingi sana. Umeona, hata ukifuatilia comment za watu ambao wana comment ni content ambayo naifanya, ukiangalia umri wangu ulivyo mwenyewe, umri huu, afu vitu ninavyovifanya vinaweza vikaniletea, so vinaniletea pia effect ndani ya daladala, kwa sababu watu wananichukulia labda huyu mtoto huyu anatuzingua hapa. Na maana ukiangalia content nyingi unakuta kunakuwa na maneno maneno hivi, mara nimesukumwa nimetolewa nje. Umeona, kuna watu wengine wanakuwa wanaongea ongea. Kwa kuna changamoto nyingi sana. Unajua confidence ya kuongea mbele za watu, mtu umjui akujui.
Yes.
Umeona, siku unakuja unakutana na mtu ambaye labda polisi, mwanajeshi, umeona, naingia katika mambo mengine ambayo hujapanga, ila ni content ina changamoto nyingi sana ile content.
Yes. Na hii issue ya mastaa, kwa sababu mastaa wengi sasa hivi yani wamekuwa ni watu ambao wamejenga ukaribu na wewe. Ukiangalia kupitia komenti zako unazozipata, naona mastaa wakubwa, yani mastaa ambao ma legend naweza nikawaita. Hii imekupush kiasi gani kuingia kwenye peji yako nakuta hadi Kitale yupo, huyu yupo, hivi ilikuwaje hii?
Da, mimi nafikiri hapo ni content tu. Content ambayo unafanya. Ukifanya content nzuri, kuna watu ambao wameendelea, wasanii wakubwa wamepanda, umeona eh? Nao wanaona kile kitu ambacho wanakifanya ni kizuri. Mfano kina Mr. Mwanya, kina nani anaitwa nani mshikaji anaigiza na Koi Mzungu sasa hivi.
Maswala.
Mr. Maswala, umeona eh? Shafi Brand. Wana comment, wananifollow wasanii kama hao. Kwa hiyo najisikia faraja kwamba kitu ambacho nakifanya ni kitu ambacho siku moja kitakuja kuniinua na mimi. Kwa hiyo wananipa moyo sana wa brother zangu kwa sababu wao wamepanda.
Na nataka nijue changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwenye daladala. Sasa mmeanza kushuti uko pale umeshaanzisha ugomvi. Hivi kuna jambo gani ambalo lilitokeaga hadi ukasema hii content kweli naweza nikaendelea nayo au niitupe hapa hapa?
Da, kuna tukio moja limetokea, lakini ni tukio ambalo la kawaida, lakini kwangu lilinishtua kidogo. Ukiangalia umri wangu, alafu naanzisha content ya ubabe, content nataka nigombane na mtu, alafu kuna jamaa ambaye yuko nyuma ya siti anasema mpige huyo dogo alafu uone. Kwa hiyo hilo jambo lilinishtua sana, umeona. Kwa hiyo content ilikuwa imeenda, ilikuwa ime wrong tuseme, umeona. Kwa hiyo kuna watu fulani ambao ukileta, kuna watu wengine hawataki utani, unajua.
Yes.
Kuna watu wengine wanachukulia kawaida tu, wanamitetea basi, ila kuna mtu mwingine akiongea neno moja akaongea arudii tena.
Kwa hiyo hilo kidogo liliniogopesha sana, lakini sikuwa nimenyamaza kwamba sijaongea. Nilikuwa naongea lakini sauti haitoki. Umeona kwamba da watu wengine wanatafuta sababu. Yaani naongea lakini sauti haitoki. Umeona? Kiasi kwamba sijakanisikia kule nikaanzisha mambo mengine.
Na nataka nifahamu, je, ushawahi kufanya ile content huko kwenye daladala afu kumbe kuna mtu anakufahamu, anajua kabisa huyu jamaa huyu ni mtu wa content. Hivi hii hali ishakutokea au haijawahi kutokea kabisa?
Unajua hii content imeenda viral sana. Kwa hiyo inaangaliwa sasa hivi. Kuna watu wengi ambao wanaifuatilia. Kwa hiyo nishawahi kupanda kwenye daladala kama mbili hivi.
No.
Naanza kushuti na kabla sijaanza kuna watu ambao walikuwa tayari wananijua.
No.
Umeona eh? Kwa hiyo hivyo vitu kama hivyo vimetokea sana. Umeona eh? Vimetokea. Kwa hiyo content muda mwingine unafanya tu hiyo basi, lakini unajua kabisa hapa kuna watu ambao wananifuatilia. Umeona?
Na nikirudi nyuma, wewe bwana ni comedian na tumekuona umefanya vitu vingi sana kwenye comedy, japo watu wengi walikuwa wajakujua sana kwenye comedy. Hivi nataka nijue kwanza, niliwahi kuona ulikuwa una show ya stand up comedy. Hivi unafanya stand up comedy kwanza?
Nafanya stand up comedy. Fanya kabisa.
Na hapo hapo kwenye stand up comedy sijaona umeitilia nguvu kiasi hiko. Sasa sijajua ni issue ipi, yani kuna issue gani ambayo Isaf Talent, Dokta wa Mchongo, tunamuona sana kwenye hizi content za mitandaoni kuliko hata kwenye mashow, ma platform ya stand up comedy.
Da, mimi nafikiri hapo ni connection tu. Unajua kila kitu ni connection.
Au nikupe namba kwa mzungu?
Amna, unajua kitu ambacho naamini mimi kwenye maisha yangu ni kwamba naamini ninavyopambana mimi mwenyewe, mimi kama mimi nguvu zangu ninavyowekeza kupambana ili sanaa yangu iweze kwenda. Nikiwa nafanya vizuri, basi watu wote hao ambao mimi sasa hivi nahitaji msaada kwao, watakapoona kitu ambacho nakifanya, wao ndo watahitaji mimi niende nikafanye kazi zao.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo naamini siku moja, ndio maana napambana sana. Nafanya matamasha, nishawahi kwenda Kibaha kufanya stand up comedy kwenye mapati, kwenye harusi, lakini ni connection, ikitokea connection nimeitwa nikashuti, naenda kushuti.
Yes, yes. Yes, nimeona nyingi sana.
Umeona, eti nikashuti. Mungu wangu, si naongea vitu gani?
Neno moja kwa shabiki yako ambaye anakutazama hivi leo.
Da, naomba sana kwa yule shabiki yangu ambaye anaendelea kunitazama, umeona eh? Nategemea ananitazama katika kitu gani, TV, katika simu, sinajua. Kwa hiyo kwa yule yote ambaye ananifuatilia, ananikubali, naomba sana aendelee kuweka nguvu yake kunisupport kwa sababu tunaamini katika kila jambo, umeona, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua kesho yangu na anajua kesho ya huyo shabiki yangu. Kwa hiyo kama kuna shabiki yangu yoyote yule ambaye anaamini katika kila kitu ambacho nakifanya, namuomba sana aendelee kusupport, ya comment, ya share, like, afanye vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kunisaidia mimi katika sanaa yangu.